Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ilikuwa ni mwaka 1977 Mama Olive Luena akiwa msichana mbichi kabisa alipochaguliwa kuongoza Jumuiya ya Wanawake wa Katoliki Tanzania katika ngazi ya parokia, jimbo na hatimaye kunako mwaka 1981 akachaguliwa kuongoza WAWATA Taifa. Hiki kilikuwa ni kipindi cha vuguvugu la WAWATA kutimiza miaka 10 tangu kuanzishwa kwake. Wengi wakambeza na kumkejeli kwa kusema kwamba WAWATA wamemchagua Serengeti, wanataka kuizamisha ili ifutike kutoka uso wa maisha na utume wa kanisa nchini Tanzania. Lakini kwa neema, baraka, imani thabiti, ushupavu na uthubutu, leo hii WAWATA inaendelea kupita. Bado miaka miwili tu iadhimishe jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwake. Matendo makuu ya Mungu, mwenye macho aambiwe atazame mwenyewe. Jumuiya ya Wanawake wa Katoliki Tanzania ni chombo kinachowaunganisha wanawake wa Katoliki Tanzania kilichoanzishwa kunako mwaka 1972 kwa lengo la kujitakatifuza na kutakatifuza malimwengu. Madhumuni makuu ya WAWATA ni pamoja na kuwaunganisha wanawake wa Katoliki nchini Tanzania katika juhudi zao zinazowahusu kama Wakristo, wanawake na raia wema, wakiwa katika vikundi mbalimbali ambavyo hasa lengo lao ni kudumisha ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Taswira ya Jumuiya ya Wanawake wa Katoliki Tanzania ni kuona kila mwanamke Mkatoliki wa Tanzania anaelewa nafasi na wajibu wake wa Kikristo kuanzia ngazi ya familia, jumuiya, kanisa, jamii na taifa kwa ujumla. Pia wanakuwa na maendeleo fungamani ya kiuchumi ili kukidhi mahitaji msingi ya familia na hivyo kuchangia katika ustawi, maendeleo na mafao ya kanisa na jamii, na kufanya maisha ya hapa duniani kuwa taa na nuru katika ulimwengu kama mawakili wa Kristo Yesu. Mama Luena, mwenyekiti mstaafu wa WAWATA Taifa, Jumapili tarehe 30 Agosti 2020 katika hotuba yake kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa 41 wa uchaguzi mkuu uliofanyika kwenye makao makuu ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Kurasini, imewashutua wanawake wengi wakajikuta wakitokwa na machozi ya furaha na shukurani kwa Mama Luena kwa ushupavu alioonesha wakati wote wa utumishi wake kama mwenyekiti wa WAWATA Taifa. Daima amekuwa ni kiongozi aliyetafuta ustawi, maendeleo na mafao ya wanawake wote nchini Tanzania. Katika hali ya unyenyekevu kabisa, Mama Luena amekiri kwamba Mwenyezi Mungu huwateua waja wake na kuwapatia neema ya kutekeleza utume na majukumu anayowakabidhi. Yeye mwenyewe ni shuhuda na chombo cha huduma ya Mungu kwa WAWATA nchini Tanzania. Kumbe viongozi wapya waliochaguliwa katika mkutano huu mkuu watambue kwamba wanapaswa kutumikia na kuwajibika, na Mwenyezi Mungu atawajalia neema na baraka za kuendeleza utume wake miongoni mwa watu wa Mungu nchini Tanzania. Wanawake wasiogope kutishwa na wala kejeli za wajumbe na wapambe wao, bali wawe na moyo mkuu, tayari kuitikia na kusema kama ilivyokuwa kwa Bikira Maria, mimi hapa nitume. Mama Luena ametamka wazi kwamba sasa anang'atuka rasmi kutoka katika uongozi wa WAWATA kwa furaha na bashasha, kwa moyo wa shukurani kwa Mwenyezi Mungu aliyemtendea mambo makuu katika maisha na utume wake. Analishukuru Kanisa Katoliki nchini Tanzania kwa fursa mbalimbali zilizotolewa katika maisha na utume wake. Anaomba msamaha kwa mapungufu yake ya kibinadamu. Katika kipindi cha miaka 40 Mama Luena ameitumikia WAWATA kama katibu mkuu kwa muda wa miaka 18 na kama makamu mwenyekiti na hatimaye mwenyekiti wa WAWATA Taifa. Amewahi kuwa mjumbe wa WUCWO kwa muda wa miaka 12 na katika ngazi ya kimataifa kuchaguliwa kuwa mmojawapo wa marais wa kongamano la dini mbalimbali duniani. Aliwahi kuteuliwa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kuwa mjumbe wa Baraza la Kipapa la Walei ambalo kwa sasa ni Baraza la Kipapa la Walei, Familia na Maisha. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mwema wakati wote. Mama Luena amelishukuru Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa kumwezesha kuwawakilisha wanawake, hatimaye kujenga majadiliano ya kidini na kiekumene na wanawake wa Tanzania. Mama Luena hakuwa nyuma kama kiatu cha raba. Familia ya Mungu nchini Tanzania, kwa kutambua mchango wake katika ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, ilimteua kuwa ni mjumbe wa Bunge la Katiba. Huu ni wakati wa kutangaza na kushuhudia matendo makuu ya Mungu kama ilivyokuwa kwa yule mwanamke Msamaria aliyekutana na Kristo Yesu pale kisimani, akapiaisha maisha yake na kuwa mtu mpya kabisa. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, inapendeza kusikia wanawake wa shoka kama Mama Luena akisimulia matendo makuu ya Mungu katika maisha na utume wake.
Nasi wapambe tusio na nuksi tunachombeza kwa kusema big up Mama Luena, makali yako tumeyaona hadi raha. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.